Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha TalkSport, kipindi ambacho tunaenda kudadavua masuala tofauti ya kimichezo ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya, eneo la Afrika Mashariki na vile vile Afrika, na tutapaa kule maeneo ya ughaibuni, ambapo hivi leo tunaanza na ile kauli mbiu msafiri ni yule aliye bandarini. Vipi?
Mambo vipi kwanza?
Nakuona.
Manake weekend imekuwa shughuli pevu.
Shughuli imekuwa nyingi sana.
Na nashukuru Mungu.
Aha, aha.
Sasa na ile safari tuliyosafiri hadi kule ughaibuni.
Aha. Aha. Huko kwenyu Matungu ndio ughaibuni.
Kule ni ughaibuni. Maanake wewe mwenyewe uliona talanta zilipojitokeza na wageni wakakuwa, hata wale watoto wadogo wakakuwa wengi mpaka ukabeba wengine kuwaacha huko.
Aha. Jina ni nani sasa? Jina la kwako ni nani?
Jina langu ni kocha anayejielewa Oscar Wesonga. Kila wakati mtazamaji ananimanya sana na Joe Cantona kama kiungo mshambuliaji. Karibu sasa, hiyo ndio kazi yetu ambayo tuliyokwenda skuli.
Safi mpenzi mtazamaji, la jina la kwangu nakwenda kama Cantona Joseph, kiungo mshambuliaji, man of tactics, ambapo tunang'oa nanga na habari za kimichezo katika ligi kuu nchini Kenya, ambapo AFC Leopards waliweza kupata ushindi mzuri sana na kuweza kujiwekea nafasi ya kuweza kushinda, kuweza kutoshindwa katika mechi 10 mpenzi mtazamaji, na kushinda mechi 5 na huku sare zikipatikana 5, wakati ambapo kocha wa timu ya AFC Leopards Patrick Sem akisema kwamba ushindi huo unawapatia nafasi nzuri sana kuimarisha soka nchini. Mashabiki wa timu ya AFC Leopards wanafurahia hatua hiyo kwa sababu mchezo ambao ulikuwa unachezwa wakati ambapo wanawashinda Wazito kule Thika ulikuwa ni mchezo wa carpet.
Pasi Nyerezi zikipigwa. Mimi nataka kusema Joe Cantona, AFC Leopards, mimi peke yangu siangalii tu AFC Leopards. Naangalia factor ya John Mark Makwata. John Mark Makwata alipotinga AFC Leopards kutoka pale Police, mechi ya kwanza alicheka na wavu, ya pili amecheka na wavu.
Amefunga. Aha, amefunga, amefunga.
Hii ya juzi pia, hii ya jana pia amecheka na wavu.
Na vile vile Oyo lani alifunga, akawa ni mawili, alafu ule ambaye ni jamaa anaitwa James Kinyanjui akafungia Wazito.
Naam.
Wanalalama kwamba ule uwanja ulikuwa mbovu.
Sawa, uwanja ulipokuwa mbovu, lakini timu zote mbili ziliweza kuchezea hapo. Na ndio manake kabla mechi iende mahali popote, kuna wale mascout wanga wanakwenda pale wanaangazia shirikisho, referee na bodi mzima ya FKF inaangalia 1 2 3. Natumai ule uwanja, tusisingizie uwanja. FC Leopards iliibuka na ushindi, walichezea kwenye huo uwanja mbovu ambapo hawa maadui wao wanasema kwa ulikuwa uwanja mbovu, si ndio? Walitumia huo uwanja, alafu FC Leopards angalau sasa hivi naweza sema kuwa Joe Cantona wamesonga hadi nafasi nambari ya 10 bora. Maana yake tunapozungumza hivi sasa hivi wako nambari ya 9, wako na alama 34 ambapo msakata mechi 24. Inapendeza sana Joe Cantona, maana yake msimu ujao sasa tunajiandaa FC Leopards na Gor Mahia zitakuwa zinamenyana na zitakuwa zinasumbua sana.
Hii inaashiria nini wakati ambapo kumekuwa na matokeo mseto, wale wakata pingili wale wa Nzoia Sugar wanalimwa na Bandari kule Sudi jana?
Naam.
Hii inaashiria nini?
Inaashiria kuwa Bandari bado wangali imara. Unakumbuka kwanza walikuwa na msuko msuko ambapo Mnyarwanda wao mkufunzi Andre Kasambunga alipoondoka, Kimani Moda akachukua usukani, na Kimani Moda alipochukua usukani angalau alipoteza mechi ya weekend iliyopita, na hii amejikomoa tena amerudi kwenye mchezo. Bandari ni timu nzuri Joe Cantona, ni baadhi ya timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye ulingo wa sport, na pia kwa wanaskari wetu wa Nzoia Sugar naweza sema kuwa haya matokeo si mabaya sana tunapolinganisha, si mabaya lakini mabaya.
Nzoia, Nzoia, Sudi. Mpenzi mtazamaji, basi viongozi Kakamega Homeboyz nao waliweza kutoka sare ambapo waliandikisha sare. Hii inaashiria nini na Sofapaka? Kwa sababu ndio mwanya wa pointi 10 ungalipo, kwa sababu Tusker nao walitoka sare, mwanya ungalipo wa pointi 10.
Vizuri. Naam.
Inaashiria nini katika ligi kuu?
Inaashiria kuwa Kakamega Homeboyz yote 9-10 walipotoka sare, inaashiria kuwa bado angali imara. Ingelikuwa wamepoteza, tungelikuwa tunazungumza lugha nyingine, lakini hadi sasa hivi wanaongeza kuwa na alama 53 kwenye usukani wa KPL. Tusker ni wa pili, angalia Tusker ni wa pili lakini wana alama 43. Hizo alama 10 inamaanisha kuwa mtu apigwe mechi tatu, pia apigwe zaidi ya mechi tatu, ambapo ni muhali sana kwa upande wa wana Kakamega Homeboyz. Kisha Gor Mahia wako pale kwa alama 42, unaona, ambapo pia ndio upinzani upo, lakini mimi naona upinzani uliopo ni baina ya nambari ya pili ukishuka paka hadi nambari ya 6 ama 7, lakini nambari ya kwanza ako dunia yake.
Safi mpenzi mtazamaji, ni hatua ambayo inajitokeza katika ligi kuu nchini Kenya, ambapo vile vile kocha mkuu wa timu ya Tusker FC ambaye ni Robert Matano ameweza kutoa lalama zake akisema kwamba refari ambaye alichezesha mtanange wao na timu ya Gor Mahia hakufanya vilivyo, na hivyo basi akawanyima ushindi muhimu ambao wa Jackson Mashari aliweza kufunga bao dakika za mwisho mwisho, lakini baadaye maamuzi yale yakapinduliwa, ikiashiria kwamba walitoka sare ya kutofungana katika uga ule wa Thika. Ni nini hii?
Mimi Robert Matano na chenye mimi naweza kumwambia yeye analalamika, ati anazungumzia referee.
Analia.
Tujazoea sana Robert Matano, maana Robert Matano tushakutana naye pale Kakamega pale Buhusudi, na ni mkufunzi ambaye anakubali matokeo. Yeye husema yeye anazungumziwa, yani yeye wanamsengenya yeye, yeye haisengenya mtu.
Lakini jana alikuwa analalamika.
Lakini sasa jana nasikia nashtuka pia yeye anaanza kusengenya.
Alikuwa analalamika. Alikuwa analalamika. Alikuwa analalamika.
Lakini malalamishi, unajua Joe Cantona anaweza sema soka ya Kenya, angalia pia urefari, angalia licha kuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini wamejaribu. Kiwango cha mpira cha Kenya hadi sasa hivi kinajaribu. Ndio maana hata Robert Matano anavyotoa zile lalama zake, aachane na lalama, concentrate kwenye KPL na mechi ziendelee, na huenda akatoa tu matokeo mazuri, maana yeye ni bingwa mtetezi. Unajua unapokuwa bingwa mtetezi lazima utasengenywa, lazima utapigwa vita. Naam.
Safi, hii inaashiria nini? Kwa sababu Kariobangi Sharks walitoka sare ya mawili mawili, alafu baadaye tunaona kwamba Ulinzi na City Stars wale Nairobi wakatoka sare ya 0-0.
Naam.
Namba 3 ni Gor Mahia. Hapa tunapozungumza Gor Mahia wanapanda polepole, wanafika namba 3.
Naam, Gor Mahia wanapanda kwa nambari ya tatu, lakini nambari ya tatu na wakiwa na alama 42 ndio, lakini haileti ile kasi. Lakini Joe Cantona chenye naweza sema hivi ni kuwa Kakamega Homeboyz alichukua ile KPL mechi za kwanza kwanza akajipanga. Maanake tunapoangalia awamu ya kwanza Kakamega Homeboyz, Nairobi City Stars, Bandari, Kariobangi Sharks.
Awamu ya kwanza.
Nikakukataza hapa mbeleni sana, nikakwambia hizo timu ambazo zimeshikilia usukani hizo zote zitajiondoa. KCB pia walikuwa pale wamesonga nyuma. Sasa natumai kama timu ambayo ingelikuwa na upper hand ya kunyakua KPL ingelikuwa ni KCB, lakini hadi leo hatuwaoni, wamepotea. Sasa ndio itakuwa nafasi ya Kakamega Homeboyz. Angalia Tusker na Tusker hawa wako sawa, lakini Gor Mahia na FC bado wanajikusanya, maanake walipoteza wachezaji wengi wakitinga pale Police FC.
Safi mpenzi mtazamaji, ni hatua ambayo inaweza kujitokeza. Hii ni TalkSport, kipindi chako ambacho kinakudadavulia masuala tofauti ya kimichezo ambayo yanajiri humu nchini katika anga tofauti ulimwenguni. Fahamu kwamba yule ambaye ni nahodha wa timu ya Harambee Stars ambaye anajulikana kama Michael Olunga ameonyesha ushujaa wake wa kuweza kufunga nyavuni wakati ambapo amesaidia kilabu chake kile ambacho anakisakatia ngoma ya kulipwa kule Aduhal kuweza kupata magoli 3-1 wakati ambapo walikuwa wanacheza katika ule mtanange wa ASEAN kombe lile la Confederation lile la Asia. Hii inaashiria nini?
Joe Cantona, Michael Olunga Ogada ambaye ni engineer yule mimi namuenzi sana anavyopiga yale mabao. Lakini kitu ambacho mimi chenye naweza muiga sana, aweza angalau pia kurejesha mkono kwenye nchi ya taifa, manake anapopiga kule shughuli tunataka na anapiga shughuli pevu tunaona.
Tuzungumzie tu kule kwamba Asia jinsi anavyocheza mchezo. Alikuwa kwenye mapumziko, hakucheza mechi ya kwanza katika kombe hili na akawekwa jana na akafanya mambo.
Na? Naam. Inapendeza, ndio maana mimi na sifa za Olunga kule Asia zimepaa. Lakini Joe Cantona mimi huwa sipendi sana kumiminia sifa nyingi, maanake ligi anayocheza, mpenzi mtazamaji, ni ligi nzuri, lakini ni ligi ya competitiveness iko chini. Huo ndio ukweli uliopo, hata tusimsifie sana, lakini pia aweze kuangalau anapopewa nafasi kuchezea kwenye timu ya taifa acheze hivyo, acheze hivyo.
Wakati ya timu ya taifa itakapokuja basi tutamhukumu na timu ya taifa, lakini kwa sasa tusimhukumu. Wakati huo Mkenya mwingine ambaye ni Ayub Timbe vile vile alionyesha ujasiri wake kuweza kucheza soka wakati ambapo aliweza kusaidia kilabu chake kile anachokichezea kule kuweza kufunga mabao. Hii inaashiria nini kwa Wakenya wawili ambao ni mastriker wazuri, alafu baadaye katika vilabu vyao wameonyesha kwamba ile uchu na tamaa ya kutaka kufunga mabao?
Inaashiria Joe Cantona tuna talanta na tuna talanta sasa, na humu nchini Kenya tuna talanta, licha kuwa tuna talanta lakini hatuzitumii vizuri. Ndio maana yake hawa akina Ayub Timbe, Ogada Olunga wanaondoka wanaenda kupiga kule shughuli. Juzi tu kuna mchezaji ambaye ametoka AFC Leopards amejiunga na AK ya Uswidi. Meja kutoka pale Tusker, kutoka pale Kakamega akajiunga na AK ya Uswidi. Inaonyesha kuwa Kenya sisi ni feeders, unaona. Lakini iwapo tungekaa chini pia tungeandaa mazingira yawe mazuri sana, tungekuwa na zaidi ya talanta zile ambazo tuko nazo hadi sasa hivi kwenye ulingo wa sport, hususan kwenye ulingo wa soka.
Safi mpenzi mtazamaji, tunatamatisha awamu hii ya kwanza na ile sehemu ambapo ligi kuu ya kinadada imeweza kurejelewa, ambapo Vihiga Queens wamezidi kuonyesha usanjari wao kucheza soka uwanjani, wakati ambapo waliweza kuwalaza wale ambao ni Ulinzi Starlets kwa goli lile la sare ya 1-1. Yule mwanadada ambaye kwa jina anajulikana kama Fuadi Sylvia Rasoa ndiye aliweza kuwa kwanza kufunga dakika zile 85, baadaye bao lile likaweza kurejeshwa na yule mwanadada ambaye ni Philistine Kadari. Inaashiria nini?
Queens ni timu nzuri Joe Cantona, na licha kuwa ni timu nzuri, lakini inatakana iweze kufanya zaidi ya Manake kiwango chao mimi wanaweka kiwango cha Afrika mzima. Manake hao ndio wakilishi wa Afrika ya Kati na Mashariki kwenye ulingo wa CAF kwenye michezo ya upande wa kina dada.
Soka upande wa kina dada.
Na ni timu ambayo ni ya kupigwa mfano. Hata hivi juzi ilikuwa Jumamosi usiku tulikuwa tunazungumzana na Jerry Shikwanga ambaye alikuwa top scorer, akiniambia kuwa yeye katika Queens kuna wale wachezaji ambao walikuwa wanatumika kama sub, lakini wachezaji wazuri sana. Ndio maana sasa wao walipoondoka wale wachezaji pia wamepata nafasi angalau ya kuonyesha makali yao.
Nafasi ya kuonyesha kama wakina huyu Rasoa, huyu Sylvia.
Kisha mkufunzi.
Thika mkufunzi Alumira ndio alikuwa akinoa ni yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa timu ile, mwasisi wa timu ile, na mambo yanakwenda vizuri.
Naam.
Thika kutoka waliochapa watatu Bunyore.
Thika Queens ni timu ya kuiangaza, maanake hao ndio mabingwa wa KWPL msimu jana. Sasa hadi wa leo licha kuwa kuna upinzani mkali wa Vihiga Queens, lakini najua na Ulinzi, Vihiga Queens na Thika Queens, lakini Thika Queens pia, Thika Queens, Gaspo, Ulinzi na Vihiga Queens ni timu nne ambazo tunajua sana zikipewa nafasi zinazosababisha sana.
Msimu jana. Na Ulinzi Starlets. Na Gaspo. Thika waliweza kuwachapa Bunyore, alafu baadaye Gaspo manne wakatandika wale Kayole. Vile vile Wadadia wa Mumias 1-1 na Nakuru walipata wanyonge wao. Na Zedek 3-1.
Ukifika kwa unapofika kwa timu ya nyumbani usiseme alipata wanyonge.
Kisumu All Stars. Trans Nzoia vile vile wako pale, Falcons walichapa mtu 4, Kangemi 3.
Falcons, naam, inapendeza.
Inaashiria nini katika ligi ya kina dada?
Naam, inaashiria kuwa hizi timu angalau tulikuwa tunajua tu ni Vihiga Queens peke yake, lakini hadi sasa hivi Joe Cantona, mtazamaji pia atanishikia shati, manake tumeanza kutaja timu kama Gaspo, timu kama Wadadia ambapo hazijakuwa zikijulikana, timu kama Bunyore Starlets, unaona inaashiria kuwa ulingo wa kina dada pia umefufuka, na ni serikali tu peke yake inaweza ingilia kati kidogo, na pia na shirikisho la soka angalau pia waweze kutoa.
Tuangazie kwamba Vihiga kuna Vihiga Bullets, Vihiga Queens, Vihiga United, alafu kuna ile Vihiga County wana volleyball.
No. Vihiga Queens, Bunyore Starlets.
Tukuje Kakamega, tusiende sana. Vile vile pale kuna rugby pale Vihiga, Graspo, Granite, rugby ya Granite.
Na mipo. Naam.
Tukuje Kakamega, kuna Kakamega Homeboys,
Naam. Kakamega Homeboys. Kuna Wadadia KWPL.
Wadadia.
Kuna Must ambao wanacheza kwenye ulingo wa raga, na kuna chuo cha Nwa cha Sigalagala ambayo pia kwenye ulingo wa raga inacheza Regional League. Alafu Bungoma.
Bungoma,
Bungoma kuna Nzoia ambao wanacheza kwenye KPL.
Nzoia.
Tukitoka Nzoia itabidi tuelekee katika Bungoma.
Yaani ni ukiongea Nzoia umeisha. Hakuna mtu ambaye alikuja kazaliwa zaliwa hapa ambaye anaweza kuleta Bungoma.
Nzoia kuna mtu ambaye anachipukia Bungoma Superstar labda kidogo.
Mbona wasio hapa juu? Inamaanisha kwamba serikali ya kaunti ya Bungoma inahitaji kuwekeza katika mchezo.
Kuna kitu. Na ni kitu ambacho Trans Nzoia Falcons.
Trans Nzoia kuna Falcon hawa.
Kuna St Joseph's ambao wanacheza kwenye division ya kwanza kama sijakosea. Lakini Busia.
Busia je? Utanijibu baadaye. Tunaenda mapumzikoni mpenzi mtazamaji, tutakaporejea tutakuwa katika awamu ile ya pili ni TalkSport.